Nimefurahi kuja kuungana na ninyi kuzungumza mawili matatu ya Chadema Family. Nimeshukuru pia kumuona Husna, kiongozi wa Chato Mwanza zamani, sasa hivi mkoa wa Geita. Amesafiri kilomita nyingi kuja kushiriki mkutano huu wa leo kwa kamanda na mbunge wenu mwenye mvuto Aida Khenani. Kwa msiomjua, Husna ni mashine, inatakiwa awe main card, mkutano na umaliza mwenyewe. Ndio mtamfaidi vizuri huyu Husna, kwa sababu katika timu ya taifa ambao tulichaguliwa kusukuma swaga Siha Kilimanjaro chini ya Mheshimiwa Mbowe, tulikutana na at least alitaka bunge linalo mamlaka kuishauri serikali na kuipa mwongozo lijadili hali ya utekaji inayoendelea kwenye taifa hili na kulitia hofu. Taifa limechafuka kama zizi la nguruwe. Hali huwezi ukara karibu na Tanzania leo imekuwa chafu. Mama Samia, huwezi kupata madaraka kwa design hiyo. Watu watakuchukia zaidi tofauti na unavyodhani. Usalama wa taifa, bunge lilipitisha mwaka jana kwamba litakuwa chini ya ofisi yako, na mkatoa sheria kwamba mtu tisi wa usalama wa taifa akifanya uhalifu asishtakiwe. Mnatumia kinga za hovyo ambazo upinzani tukichukua nchi kutoka saa 4 mpaka saa 8 hizo sheria tutakuwa tumezifumua. Mnawapakazia vijana wetu wa jeshi la polisi tuanze kuwasema vibaya kwa sababu wanaamrishwa na sheria za Uingereza. Akisema mkubwa ni ndio afande. Wanafanya mambo sio kwa kupenda, hawapendi, kwa sababu katika taifa hili tumeoleana, ni watoto wetu. Wa Chadema kamuoa wa CCM, wa CCM kamuoa wa Chadema. Unapomteka kipanya, kipanya na mbegu zake kwa watu wa CCM. Sasa mnapowateka watu wa namna hii, Tulia Ackson ametekwa kijana Chaura, ambapo jimbo lako la Rungwe Mtokela ndipo anapotoka yule kijana. Ilitakiwa acha ujuaji, huwa na sheria wa kishamba, ng'ang'ang'ang'ang'ang'ang'ang'anga, unatafuta visheria ambavyo havipo, unaikansel ile hoja ya Aida ambayo ulifikiri unampa sifa, lakini watu wa Kirando wanajua kwamba mtoto ni kichwa, tofauti na kesi ambaye alikuwa amepita. Ni jua likali. Unikumbuka nilipokushika mkono Kilombero kwenye mkutano wa Operation M4C Movement for Change, nilikushika mkono mimi Lijualikali wakati unaomba udiwani na ubunge. Usijifanye Mungu mtu ulipokuja huku, huo ni ushamba unajipendekeza kwa taifa. Tunakusikia kwenye mitandao unambagaza sana huyu mbunge. Wewe uliresign pale bungeni ukijipendekeza kwa Spika Ndugai na ukalia bungeni mle, wakakupa UDC ukajichagulia uje Nkasi kwa mbunge pekee wa dawa katika taifa hili, Aida Khenani peke yake ambaye amebeba upinzani nchi nzima baada ya mwenda zake watu kupita bila kupingwa. Unajipendekeza kama kifutu wa kichakani kwamba wewe ndio utakuja kumtoa. Sababu ninazo mbili, Lijualikali unisikilize. Mimi sio saizi yako, mimi niko town pale Mwanjelwa kwenye jiji. Kama unataka kulete wewe. Mimi sitoki shamba brother, wewe unanijua vizuri sana. Si watu wa kuvibrate kama utumbo wa bata, sisi ndio wajanja wenzio, tuko town pale Mwanjelwa. Sisi tuko Mwanjelwa pale. Shafahamu eh? Kwa hiyo ninachokuelekeza, nilifanya mkutano Ifakara ulipokuwa unaomba udiwani. Wewe ulikuwa mbunge wa Chadema na diwani. Leo usijifanye shetani unapokuwa CCM unajipendekeza unazidi. Haiwezekani Lijualikali unapiga kwenye madiwani wa CCM baadhi ya maeneo, msipokee simenti ya Aida Khenani kwa sababu ni Chadema. Simenti zinaganda, madiwani hawashiriki mikutano ya mbunge eti kwa sababu ya Chadema, na unajifanya umekuja Nkasi kujenga. Hujaja kujenga, wewe ni fara mvuta bangi kama watu wengine. Gusa moto uone sasa. Na nitawasiliana na Mwabukusi mdogo wangu, sasa hivi ni rais wa TLS. Tutakushitaki kama Lijualikali, sio kama ofisi ya DC. Sisi wajanja wenzio, ujue unapofanya fyongo huku, kwa nini wasikupe UDC Tunduma mjini? Kwa nini wasikupe UDC Mwanjelwa tunakoishi sisi?
Unakimbilia kuwatisha huku Wasukuma, unawatisha watu huku, unaanza kuja hapa, unaanza kubabaisha watu. Tulikusikia kila kizungumza kimbunge, we upo, unawachafua wanaume wenzio, unajipendekeza. Wewe ulikuwa Chadema juzi kati tu. Bila Chadema ambayo anailinda imani Aida, wala hata CCM wasingeshoboka kukununua. Wangekujua wapi? Wewe ulikuwa mvuvi kule Kilombero. Wewe ulikuwa mvuvi kama wavuvi wengine. Umekuwa yani nia yake, ngoja niwaambie watu wa Nkasi na Kirando, nia yake amemwahidi rais na watu wengine wa CCM kwamba yuko tayari kumnyang'anya Aida ubunge mwakani hata kama amechaguliwa. Ndio hesabu yake. Lakini watu wa Kirando na Sumbawanga, jamani, pamoja na haya mateka, ni Sumbawanga ninayeijua au vipi? Yaani mmekaa na mtu kama huyo, kwanza kama hawamhamishi, singemhamisha kwa sifa yenu ya watu wa Sumbawanga, maarifa fulani. Mlikuwa mnaning'iniza dume la ng'ombe, tunasikia hadithi yenu. Leo anawachezea lijua likali, mnamwangalia tu. Ina maana wale wazee wa kimila hawapo? Kwa nini mnacheza na hawa? Haya, waliomteka Kipanya bado mmekaa tu, wazee hampo, hamwezi kusali mpaka wakumbushe Mwakinyo kule Tanga ambaye amesema Waislamu wote mashehe tusali arubadili waliomfanyia Ali Muhammad Ali Kibao, angalau liwatokea kuwatokea. Mwanangu Mwanandondi Hassan Mwakinyo Champenzi ametamka. Na nyinyi Sumbawanga tunaowajua, msiwe kama shamba la bibi Kirando. Mimi kakaangu Festiboni, approach ya kwanza ya kazi alipangiwa hapa, japo ni marehemu Kirando, nilikuwa naisikia tu, na mimi leo nimekanyaga. Tunaowajua kweli Sumbawanga, mmekaa tu, Kipanyaja tokea wazee hamjakaa. Kwa nini waliohusika na wao kiwatokea cha kuwatokea mmekaa kimya? Mashehe simpo, wazee wa mila simpo. Zamani mtu akipotea, si mlikuwa mnatafuta sayansi katika kumtafuta? Kama ameliwa na mamba ameenda na maji, si mtajua kupitia sayansi yenu? Mimi hapa naitwa mzee wa upako mashine ya kusaga na kukoboa, John David Mwambigija, niko town pale naogelea hapa, nazungumza media dunia nzima zinanicheki. Sina wasiwasi na hilo, na nikuahidi Aida Khenani, wakati mwakani, yani kwa upepo huu unapendwa nje ndani. Tulikuwa na wabunge town, tuwe wawazi, hawajui kuwatendea haki wananchi, hawajui kutendea haki hamasa. Leo nimefika hapa jezi utafikiri Manchester zote ukicheki Aida Khenani, movement for change. Maana yake ni kwamba unalala unaamka, ndoto iko kwa wananchi wako, ndoto iko kwa wanachama wako. Tunajua simenti ambazo zinaganda Lijuakali anazuia madiwani wa CCM wasizipokee kwa ajili ya maendeleo. Sasa wana Kirando na Nkasi Kaskazini, mfikiri kwamba anachokifanya Lijualikali anadhani mtamchukia Aida. Mtu analeta misimenti mabati, lakini anawazuia wananchi wa CCM eti wasiende kuyatumia. Huyo mtu mtawapa wa CCM tena? Nendeni mkafanye mambo. Taifa letu hili ni lote, sisi hatujatoka Kongo, sisi ni Watanzania. Nendeni mkafanye maamuzi. Hawa wenzetu wanajivunia bunduki tu, na yeye akiwa hana bunduki hapa ni kibaka kama kibaka mwingine tu. Tunataka taifa msilifikishe kwenye kisasi bin haki, msifikishe kwenye kisasi, taifa liwe salama. Hivi nimekazungumza Kalijualikali kataanza kumpigia UCD, unaonaje hapo? Mzuie katikati, fanya hivyo Lijualikali uone. Acha ushamba wa Morogoro, nataka kutuharibia nchi. Watu wametulia. Kwani wakichagua Chadema wamechagua chama cha Kongo? Wamechagua chama cha Zambia? Au wamechagua makirikiri wa Botswana? Si wamechagua Mtanzania halisi ambaye ni mwanenu? Mtoto ananukia maya fresh. Aidha mimi pengine nisipate nafasi ya kuja huku. Hebu njoo hapa kidogo niweke mkono wangu wa baraka, zamu yangu ikifika utaongea. Mimi kazi yangu kubariki tu, ili atakaye kuzuia yeye na uzazi wake akapata laana.
Kamanda tumejipanga, mwaka huu. Kamanda tumejipanga.
Mmeleta msichana mwenzenu, dada yenu, kijana wenu, tena kwa kumtizama na mwanya mrembo, marhaba, ana muda mrefu wa kutumikia jimbo lenu. Kwa umri wake ana muda mrefu. Wasichana utamuita dada, utazungumza shida yako. Wakina mama utamuita mwanangu, njoo tuzungumze, utampata. Sio lile zezeta Mwarabu wa Usangu alikuja huku, alikuwa anasema Magufuli kia miaka 20 ubadilishe katiba. Mungu hakuwa upande wa yule baba. Katika nchi hii hata Mbowe anamtizama huyu, Lissu anamtizama huyu, wananchi tunamtizama huyu. Wakisema Aida Khenani anataka kuongea bungeni, wote tunaacha shughuli, tunamsikiliza huyu binti anavyoongea, na yuko sawa sawa. Alafu anakuja mlevi mmoja kutoka Kilombero huko shamba kabisa ambako nyani wanaonja mboga mpaka jikoni mwa nyumba zao, anaanza kuhangaika na huyu. Sasa nikuulize, ni jua kali, umtaki Aida, wewe utakuwa mbunge hapa? Kwa nini unaondolea radha wananchi wa Kirando? Kwa nini unaondolea radha watu wa Nkasi Kaskazini? Kijana huyu nendeni mumlinde. Najua Tulia Ackson jioni ataniona ninapoongea hapa kwenye jukwaa la Aida. Dada yangu Tulia, ulikosea sana kuibloku hoja ya Aida Khenani kuhusu utekaji bungeni. Na nimezungumza mara nyingi hata kwenye media, ulikosea sana dada yangu Mwansasu. Kutoka kwa kina Tulia mpaka nyumbani kwetu mimi unatembea mara 10, hata moto unaenda kuchukua kwao. Yeye anakaa Buliaga, mimi nakaa Makandano hospitali. Ni jirani. Kama Mnyakyusa yuko hapa, maana mnapenda penda visamaki, mtakuwepo hapa, mtajua ninachokizungumza. Ni dada yangu yule pale ananitia aibu anapoungana na muhimili wa serikali katika swala la utekaji. Leo tunaanza kutengeneza uhasama na maskari. Nenda dadangu, mimi kazi yangu nimeisha. Mwakani wanakuchagua kwa kishindo sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.